To the Keys, S2KIZZY Zombie. Ehe, bwana S2KIZZY tunafahamu kwamba amekuwa na zile frequently majigambo ambao huwa anajigamba sana kuhusiana na yeye kuwa ni ndo producer ambaye ana wasanii wengi, anafanya kazi nyingi, ana hit song nyingi. Of course tunaziona kazi zake ambazo anazifanya, na kiukweli ukweli ambao haujajificha, ni ukweli ambao uko wazi, ni kwamba ana zile hit song nyingi. Lakini bwana, kupitia mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story yake, S2KIZZY amesema kwamba parking imekuwa haitoshi, unajua wateja wamekuwa ni wengi sana, yani wasanii ni wengi mpaka foleni, mpaka pamekuwa hapatoshi, na amesema anahitaji kuwa na studio tano sasa hivi kwa sababu zile tatu hazitoshi, kwa sababu S2KIZZY sasa hivi pale kwake Pluto kuna studio tatu ambazo kuna kuwaga na maproducer wengine ambao wanaweza wakawa wamekaa kule wanatengeneza beats na nini. Sometimes foleni ikiwa kubwa, msanii anaweza akaenda kule kwenda kuwekea zile verse na vitu vingine kama hivyo. So S2KIZZY amesema anahitaji kuwa na studio tano kwa sababu tatu zimekuwa hazitoshi, wasanii ni wengi, foleni ni kubwa, na ameshare video akionyesha kwamba kuna magari ambayo yamekuwa ni mengi. Sasa unajua comments zimekuwa ni nyingi, waje bwana, sisi unatupa picha, caption tunaweka wenyewe. So comments ambazo nyingi zimeibuka zinasema kwamba S2KIZZY acha kujisifia sana, according to watu, lakini acha kujisifia sana, mbona kama parking ndio imeonekana ni ndogo, tofauti na kile ambacho anakisema. Wengine wanasema like pale magari yake ya S2KIZZY na magari zaidi ya moja, kwa huenda pale magari yake ni mangapi, ya wateja ni mangapi na vitu vingine kama hivyo. So washa comment, ni kweli unadhani kwamba magari yote ni ya wateja ama kuna magari yake na kuna ya washikaji ambao wameenda kucheza game? I really don't know, lakini all in all S2KIZZY anaendelea kufanya kazi nzuri na kazi zinaendelea kuonekana, uzuri wa vitu ambavyo vinafanyika vinaonekana. Lakini tukibaki hapo hapo kwenye upande wa production bwana, upande wa producers I mean, kuna huyu mshikaji anaitwa Man Water. Ehe, bwana Man Water, kama ulimfuatiliaji mzuri sana wa zile kutaja majina ya producers kwenye ngoma, nadhani Man Water ni moja kati ya wale ya producers ambao walikuwa ni wa kwanza kwanza kuanza kuweka majina yao, kwa sababu Ommy Dimpoz almost kwenye ngoma zake za zamani nyingi ambazo alikuwa akizifanya lazima kuna ile sound ya maji yanayotiririka kocho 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 kocho, ehe, hivyo hivyo au leo utamsikia ana mention, anamtaja Man Water. Alitajwa sana, lakini kulikuwa na kaukimya fulani hivi hapa katikati, hatukusikia vitu vingi kutoka kwa Man Water na nini, lakini bwana Man Water tena ameibuka na kusema kwamba combination.